Next up kwenye Clouds ya Clouds TV ni Economy Beat, whereby niko na Malkia Leila Rashid na tunataka kujua mziki kwenye, biashara ya mziki wa taarabu ipoje. Tunafahamu kwamba Malkia Leila Rashid anafanya kazi na Mzee Yusuf, lakini pia ni mume wake, lakini pia kuna lile Jahazi Modern Taarab ambalo linaingiza mkwanja kila wiki. Mzunguko ukoje? Mziki wa taarabu vipi? Ulikuwa umepanda, sasa hivi umeshuka au upo katikati? Karibu sana kwenye Clouds A.
Asante.
Okay. Kama nilivyosema, kwanza nataka kujua biashara ya mziki wa taarabu ipoje huko nje, kwa haswa kwa nyinyi wasanii,
Biashara ya muziki wa taarabu haiko chini sana wala haiko juu sana, iko kati sasa hivi. Tofauti kidogo na mwanzo, yani ipo kati kidogo. Na sisi tangu tumerudi, kwa sisi sasa ambao tulikuwa tumetoka kidogo, tumerudi tunaona kwa sasa hivi mambo yanaanza kuwa mazuri. Mwanzo tulivyoanza na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kidogo tunapiga kwa wiki, bado hatujapata sehemu ya kupiga moja kwa moja kwa kama vile zamani Jumapili tunapiga trava. Tunakuwa tunatoka sehemu mbali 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 mbali, tunakuwa tunaenda. Mwanzo pale tulivyoanza kidogo ilikuwa mwamko mdogo, sasa hivi watu wanaanza kujaa.
na hii ni kwa sababu gani?
Hapo kwenye matangazo. Sasa hivi taarabu si kama vile ilivyokuwa inatangazwa zamani. Sasa hivi kwenye utangazaji yani si kama zamani.
Kwa hiyo imechangia.
Imechangia pia kuwa kidogo imeshuka.
Okay. Na kwa nyinyi ambao nyimbo zenu ziko katika mitandao ya kijamii, let's say hizi platform tofauti tofauti mainstream, mziki wa taarabu pia upo, mapato yapoje? Mnachukuaga mapato yenu?
Kwa mimi siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu mimi niko kwenye bendi na bendi inasimamiwa na boss Mzee Yusuf. Nikiwa hapa kidogo kwenye kazi na muita boss. Inakuwa inasimamiwa na yeye. Sasa sijajua vizuri, lakini inapatikana pesa, lakini ndo sijaulizia yani inakuwaje.
Na kwenye Jahazi Modern Taarab, mzee ndo kinara mwenyewe, au sio? Na yeye ndo mtunzi mwenyewe na ni mume wako. Mnafanyaje kazi akiwa bosi na akiwa mume?
Tukiwa kwenye kazi anakuwa boss na ni mkali sana kwenye kazi. Kwa hiyo nikiwa pale kwenye stage pale mimi niko na bosi, sio niko na mume. Nikitoka nyumbani ndo mume. Lakini pale mwenyewe nakuwa makini sana na kazi ya pale. Nisimkere bosi. Sitaki kufanya kama mke yani.
Ndio maana mmeweza kusustain kwenye hili.
Ndio maana mpaka leo tuko hapo.
Okay. Na ukija kwenye upande wa utunzi mashairi, nani anatunga nyimbo sana sana?
Sana anatunga mwenyewe Mzee Yusuf. Anatunga nyimbo karibia zote yani, anakuwa anatunga mwenyewe mziki, sauti, kila kitu anatia mwenyewe. Yani ndo jahazi yeye, lakini kama akisema leo nataka kubadilisha labda kidogo mashairi ya hivi ya hivi, kwa hiyo anatafuta mtu, anampa kichwa chake cha habari, anaandika mashairi, anamlipa. Lakini mara nyingi mtunzi mwenyewe.
Umekuwa ukiitwa katika shughuli tofauti tofauti, biashara na ipoje hapo, malipo yanakuwaje?
Kwenye huku kwenye tofauti tofauti kuita huku sasa hivi, yani mambo mazuri. Yani na sasa hivi ndo mara nyingi yani unakuta mtu anataka harusi na kutaka wewe, anataka show na kutaka wewe. Iko vizuri sana sana Mombasa wanalipa vizuri kama show au harusi. Lakini Tanzania wanalialia sana mara oh sijui hali hivyo, lakini tunaenda vizuri.
Na kipi kifanyike ili mziki wa taarabu uonekane yaani upo juu?
Mimi nafikiri yani ipo kwenye taarabu mpaka mama mwenyewe anaijua taarabu, anaipenda yani lakini sasa tatizo kwa sasa hivi kwenye utangazaji, yani vipindi vingi vya taarabu sasa hivi si kama vile zamani kusema kweli. Vimepungua pungua, unakuta kipindi cha taarabu kimechanganyika sijui na hichi na hichi, lakini zamani ilikuwa kipindi cha taarabu taarabu tu. Na kama sasa hivi tuna nyimbo zetu mpya zinakuwa hazipigwi. Kwa hiyo tunakuwa hatuwezi kusogea kwa nyimbo zile zile za zamani.
Nyimbo za sasa hivi hazina mashiko.
Hapana, zinazo, lakini hata mwanzo siwezi kusema zina mashiko. Ndo zile zile kama vile vile ilivyo, lakini kwa sababu hakuna support kwenye vyombo vya habari.
Tunaelekea katika siku ya wanawake duniani na kuna ili tamasha ambalo liko Zanzibar la Raha za Pwani, Khadija Kopa, Sababu Chacho na wewe. Niambie kipi ambacho tukitarajie kutoka kwenu?
Watarajie mambo mazuri watu, kwa sababu tuko watu watatu kwenye jukwaa moja. Kwa hiyo mimi hapa nikiwa na wamama, maana kidogo ndo mdogo mdogo.
Kwa hiyo atarajie mambo mazuri. Hapa yuko Khadija Kopa, hapa Bisabaha, hapa Leila Rashid, mambo hayawezi kuharibika.
Okay, hapo umenitajia wanamuziki watatu ambao wanafanya vizuri sana, Mwisho Khadija Kopa pamoja na wewe mwenyewe. Lakini pia ningependa kujua mna ukaribu ama ufanyaji kazi wako na Isha Mashauzi?
Ukaribu tulipokuwa Jahazi tulikuwa ukaribu sana, lakini tangu yeye yuko bendi yake na mimi niko kwangu, tuna ukaribu ule wa kuonana, salamu aleikum, au kwenye simu kutumiana message, au kama mimi nina kitu nataka kumuuliza Isha nampigia namuuliza hivyo yani.
Urafiki upo?
Upo.
Okay, sawa, tuende kwenye Raha za Pwani.
Tunawakaribisha watu kwenye Raha za Pwani ambayo itafanyika tarehe 11 mwezi wa 3 Zanzibar. Ni siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani itakuwa tarehe 8. Kwa hiyo sisi tunaadhimisha itakuwa tarehe 11, siku ambayo tutakuwa pamoja na nini za watoto njiti.
Mnachangia kwa ajili ya watoto njiti.
Tunachangia kwa ajili ya watoto njiti. Tunachangia kwa ajili ya watoto njiti.
Okay, cha mwisho cha kumalizia.
Napenda kuambia mashabiki wa Zanzibar, najua mashabiki wa Zanzibar mambo yao taarabu iko kwao, yani taarabu iko nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo tunapenda kuambia mashabiki wa Zanzibar waje kwa wingi kuchangia watoto njiti. Pesa yako ndio itakufanya watoto njiti waishi. Karibuni sana.